Kwamba uchumi wetu kwa watu wa Mbalizi utabadilika. Yaani upende usipende, Mbalizi haitabaki hivi ilivyo. Kalunga kasema hatuna mji Mbalizi, hiki ni kijiji. Lakini wenzetu nafikiri wataalamu wa serikali watatuambia maana ya kitongoji ni nini, maana ya kijiji ni nini, na maana ya mji ni nini. Ndugu zangu, Mbalizi ni zaidi ya mji, ila hatujapewa haki yetu. Ili itimie, inabidi hii iwe halmashauri ya mji. Na sisi wenzenu tumeshakaa maombi yako mezani kwenye serikali kuu, na mimi naiona hii Mbalizi haitakuwa mji, lakini inakwenda kuwa manispaa. Hata makofi hamna hata. Sasa kuna fursa ya barabara ya njia nne. Fursa ya barabara ya njia nne inakuja kuibadilisha Mbalizi. Ndugu zangu, maombi yetu na kwa watu wa mipango miji ni kwamba eneo la Mbalizi, matamanio ni kwamba nyumba za barabarani kiwango cha chini iwe ghorofa analojenga kazi bure sasa hivi. Hiyo ndiyo mipango ilivyo. Je, watu watafukuzwa? Hapana, ila watu watapata fursa ya kwamba thamani sasa ya viwanja vilivyokuwa barabarani itakuwa ni kubwa mno. Lakini je, ni hiyo peke yake? Hapana. Kuna barabara ambayo iko kwenye bajeti, barabara ya malori, nayo ile imo kwenye mpango wa mipango miji. Kwa hiyo unapangwa mji mwingine toka Uyole, Ijombe, unakuja Swaya, Igale, Iwindi mpaka Songwe. Huo wote inabidi upangwe mji. Na nini ambacho kinatakiwa kitokee hapo ni kwamba sasa baada ya kuitwa Mbalizi ikawa mji, kama yote hii ikijengwa sio mji tena, ila litakuwa ni jiji jipya. Kwa hiyo nawaomba kwa umri wenu mwanze kufikiria kwamba sasa hivi mtaishi kwenye jiji la Mbalizi. Je, hicho kitu ni historia? Hapana. Hizo barabara ninazosema pesa yake imeshatoka, ziko kwenye bajeti. Watu wetu wa ardhi inabidi watupangie sasa hayo maeneo yajengwe namna gani. Je, kuna fursa zingine? Ndiyo. Leo hii mkandarasi anatafutwa wa kujenga barabara kuanzia Mbalizi, Izumbwe mpaka Santilia. Leo hii anatafutwa na pesa yake ipo. Ina maana sasa na hiyo barabara nayo inafungua fursa zingine. Sasa watu wa mipango miji muwe sasa kutupangia hayo maeneo tujenge nini. Kama haitoshi, leo hii serikali imeshatupa pesa za kujenga barabara ya kuanzia Mbalizi, Utengule, Mshewe, Mjele mpaka Chang'ombe, na hiyo inafungua fursa zingine, na leo itakuwa ni barabara kubwa. Leo hii kuna barabara itajengwa bypass nyingine ya Mbalizi kwenda Mbalizi tu, Seminari mpaka Iwambi. Eneo lote hilo linafungua kuwa mji tofauti. Sasa wewe jaribu kuangalia, baada ya haya yote yakifanyika, hiyo Mbalizi itabaki jiji au itabaki manispaa au itabaki kijiji? Ndugu zangu, fursa tulizonazo kama mlizosema, usiangalie historia, wakati mwingine inaweza kukudanganya, kwa sababu historia utaangalia mabaya yote, lakini hujui Mwenyezi Mungu kakuwekea nini huko mbele. Sasa tunapoiaga 2023 tutamani kuingia 2024 ambayo ni tofauti kabisa katika maisha yetu. Na Mungu hakutuumba sisi kuwa maskini. Sisi sio maskini. Na nina imani kabisa wote mlioko humu ndani, Ndugu zangu, kwa mada kama hizi tunaweza kubadilika, tunaweza kubadilika.